Kwa jina naitwa Aeshi Hussein Mashaka, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Leo tumefanya ziara katika kituo cha makumbusho ya taifa kilipo jijini Dar es Salaam leo tarehe 23 mwezi wa 8. Ilikuwa ni ziara fupi ya wanafunzi wanaofanya mafunzo ya vitendo katika kituo cha ukombozi na urithi wa Afrika. Wanafunzi kutoka katika vyuo viwili, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma. Katika ziara yetu hii tumeweza kujifunza vitu vingi sana, ikiwemo kutembelea makumbusho haya, kuona malikale, kuona makumbusho kama magari yaliyotumika na waasisi wa taifa letu. Lakini mbali na hapo tumeweza kushuhudia vitu vingi sana, ikiwemo kujua historia. Kitu pekee ambacho tumefanikiwa kujifunza kwa haraka ni kuwa jamii yoyote ambayo inapuuza historia yake huwa haijui inapokwenda. Ni lazima tujifunze kujua historia zetu ili kurekebisha makosa ambayo tunakutana nayo kesho. Katika kituo hichi tumeweza kuona maendeleo makubwa sana, ikiwemo maboresho na uwekezaji ambao umefanywa na serikali pamoja na wahisani ambao wamesaidia kwa namna moja ama nyingine kuitengeneza historia yetu kuonekana katika uhalisia. Kwa mfano tulifika katika sehemu ya Malikale, tumeweza kuona picha mbalimbali ambazo zikionyesha utamaduni mwanadamu alikotoka wapi. Hii inasaidia katika kujifunza na kujua thamani yetu sisi kama Waafrika. Katika eneo lingine ambalo tumejifunza ni historia ya eneo husika, limeanza mwaka gani, ambalo inasemekana limekamilika ujenzi wake mwaka 1940 na baadaye serikali ikaligeuza kuwa sehemu ya makumbusho ya taifa. Katika hazina ya taifa hili, mojawapo ya kutunzwa sana ama kuendeleza ni tunu ambayo tulionayo ikiwemo hichi kituo. Kituo hichi kinaongeza uwezo wa mwanadamu kufikiri, hasa Mtanzania, kujua palipotoka, wapi wanapokwenda, mapito gani amepitia watangulizi wetu, ikiwemo wapigania uhuru, watu walipambana katika kutafuta uhuru kama serikali au Mwalimu Nyerere na wanachama wenzake watano.
Jifunza hatua za ukuaji wa binadamu ambazo ziko nne. Kwenye eneo ambalo sasa hivi nipo katika hatua ya tatu ambao ni maisha ya Homo erectus kama tunavyoona katika maeneo ya Olduvai, ambayo hapa ninaonyesha makumbusho vitu ambavyo vinapatikana Olduvai, vitu ambavyo vinapatikana Olduvai katika hatua ya tatu ya ukuaji wa kibinadamu. Katika hatua hii ya tatu ni sehemu ambayo inaonyesha maendeleo ya binadamu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu binadamu alitoka katika ile kukaa makazi ya sehemu moja akaanza kuhamahama, akaanza kutumia dhana za mawe kwa ajili ya kujipatia chakula kama vile kukata nyama hizi unaona wamebeba.
Michoro ya mapangoni tunapata kuona ni michoro ambayo ilikuwa inatumika kuchora na kuelezea vitu ambavyo vilivyokuwa vikitumika zamani. Tunakuja kuona kama walivyochora watu wakicheza ngoma. Hii ilikuwa inaonyesha kama ni sherehe mbalimbali zilikuwa zikifanyika kipindi cha zamani. Vile vile tunapata kuona kuna michoro wakichora wanyama kama swala. Hii inaonyesha kwamba zamani walikuwa wanafanya shughuli ya uwindaji. Vile vile tunapata kuona walikuwa wanatumika kama vile swala la kimawasiliano. Kwa hiyo hii michoro ya mapangoni tunapata kuona ilikuwa imebeba sura kubwa ya kutueleza kwamba watu wa zamani walikuwa wanafanya vitu ambavyo mpaka sasa hivi tunavifanya ambavyo tunaendelea na kuvitunza.
Jina langu ni Glory Kamage kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Awali ya yote, napenda kutoa pongezi za dhati kwa kituo chetu cha Urithi wa Ukombozi kutupa nafasi hii adhimu ya kuja kutembelea makumbusho ya taifa. Kama tunavyoona hapa, tupo katika eneo la utumwa, inaonyesha historia ya utumwa au slave trade. Kama tunavyojua kwamba ni lazima tujue tulipotoka ili tujue tunakoelekea. Hivyo basi, napenda kutoa nafasi hii kwa Watanzania wenzangu kujua kwamba harakati za ukombozi bado zinaendelea, kwamba tunahitaji kujikomboa kifikra, kimawazo na kiuchumi pia.
Na ukiangalia picha kama hizi hapa zinaonyesha Rais John F. Kennedy akiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wakiwa wanajadili mikakati jinsi gani wataikomboa bara la Afrika. Na kupitia hiyo fursa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliweza kuanzisha taasisi ambayo hiyo taasisi lengo lake kuu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwezesha Waafrika hasa wale vijana kwenda kupata elimu katika nchi ya Marekani. Na kupitia fursa hiyo na taasisi hiyo tulikuja kupata viongozi kama babake na rais wa Marekani aliyestaafu Barack Obama, ambaye alipata fursa kupitia hiyo taasisi na kwenda kusoma Marekani, na baadaye ndo anakuja kuzaliwa Rais Barack Obama ambaye tunavyotambua na dunia inatambua aliongoza bara la Amerika. Na hapo inatupa fursa ni kwa namna gani hii taasisi na mchango wa Marekani katika kuikomboa bara la Afrika.
Yote kwa yote, tunaipongeza serikali kwa kujitoa na kuwekeza zaidi katika hichi kituo, kuitunza historia yetu kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.